Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za asubuhi jamani.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Ndio,
Sijui wewe Alhabib.
alhamdulillah, nashukuru bana, kumepambauka vizuri.
Naam.
Mapambauko ya leo ni mazuri, maana tunaporoka katika asubuhi hii tumeroka uzuri bana.
Naam. Naam, naam.
Tumekutana hapa na tumewatembelea hapa katika madrasa hii
Naam. Naam.
tukiwa tumekuja kuulizana masala mbalimbali, miongoni mwayo ni katika kutafuta namna njia maalum ya kuendeleza Uislamu wetu.
Naam.
Jua bana, katika kazi ambazo mnazoshughulika nazo za ufundishaji huwa zina changamoto nyingi, maana ukishakuwa mwalimu una changamoto nyingi, unakutana na wanafunzi wengi, kila mwanafunzi ana tabia yake, na kila mwanafunzi tabia yake inatokana na wazazi wake, na nyinyi mnafanya jambo la kuwakutanisha katika tabia moja anayoipenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Naam. Sallallahu alaihi
Je, mwalimu, kuna njia gani hususan unatumia katika kuwaweka katika njia moja ya kiadabu katika wanafunzi wenye tabia mbalimbali?
wasallam. Alhamdulillah. Sisi bwana ni sababu yani ya kuwaongoza watu, sisi ni sababu. Yeye yule hadi alhadi ni Allahu subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Isipokuwa tu tunajitahidi sana katika kuwaelekeza zile njia ambazo ni sahihi.
naam,
Tunajitahidi sana kuwaongoza katika njia ambayo ni sahihi, na tunajitahidi sana kuwaelekeza kwamba bwana, piteni hivi, piteni hivi, mtakiwa muwe hivi. Mwanafunzi ukiitwa utakiwa uitike na uitike kwa heshima. Uangalie kwamba anayekuita ni nani.
naam,
Afu vile vile hatuachi sana kuwaombea dua.
naam,
Hatuachi sana kuwaombea dua kwa Allah. Tunasema kabisa usiku, mwambia Rabbi, tunakuomba vijana hawa ambao sisi tunashughulikana nao, ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu wape hidayah.
naam,
Sisi ya Rabbi, sisi ndo tunaelekeza ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi, kama una ani ile ule mchana ule ambao umeshughulikana nao, ambao ukamuona huyu mbona yuko tofauti, huyu naye yuko tofauti, basi usiku ndo namuamkia ya Rabbi fulani, ya Rabbi nimeona ya Rabbi wenzie wameongoka, lakini ya Rabbi huyu ya Rabbi hajaongoka.
ndio.
Kwa unakuta hata siku jinsi inavyoendelea nakuta naye anabadilika kuwa mwema. Kwa sisi ndio tunajitahidia kihivyo mahali.
Sawa sawa, shukrani kwa hilo.
Naam.
Lakini kuna swala lingine ambalo linakuwa ni changamoto kwa walimu wengi kukata tamaa ya kufundisha na kuingia katika harakati nyingine za utafutaji wa riziki kutokana na ugumu wa maisha ambao kazi hii inahitaji kuwa na uvumilivu.
Naam. Naam.
Hii kazi vipi katika percentage ya hii masala ya ada imekaaje na mnalipwaje na vipi changamoto zake katika ulipaji?
Alhamdulillah bwana, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Allah kama hakujalia kiasi fulani takiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naam.
Usije ukaenda kinyume. Kwa sababu katika hizi kazi za kufundisha dini ya Mungu zina mitihani mingi sana. Kwa unatakiwa mtu ufanye subira. Hiko kiasi ambacho labda sisi tunakinania, hatuwezi kukibainisha tu, ila kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi hiki, unakuta hiki mara hivi, unakuta mara hamna kabisa, lakini kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala, naam.
Na usia wale ambao wenzetu katika hii dini ya Mungu ambao wanafundisha, afu mtu anafundisha maisha magumu akapiga chochoro akaenda. Kwa kweli ile pale inakuaga siku nyingine, inakuaga kwenye kwani ile inakuaga haifai, haitakiwi, ile haitakiwi. Ila sasa unakuta yale maisha yanakuaga magumu mpaka hata mtu kule sasa, yani unakuta magumu mwisho wake mtu ana mwalimu anakimbilia sehemu nyingine kwamba huenda labda akajikimu akaenda kupata, lakini afahamu kwamba ujue kadari Mwenyezi Mungu ndo anayekadiria kila kitu, na hujui kule sehemu unayokimbilia huenda akaenda kuwa magumu zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu akukadiria pale unaweza kutengeneza, unaweza kutangaza dini ya Mungu pale pale. Wewe jitahidi hata kama shida hivyo hivyo, kwa sababu wamepata shida waliokuwa kabla yako.
Naam.
Sunnatallahi allati Kad khalat min alladhina khalau min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila, kama sijakosea.
Naam. Naam.
Hiyo ni suna ya Mwenyezi Mungu, kashawapa mitihani waliokuwa kabla yako.
Mm.
Mitume angalia waliopita kabla yako. Mwenge sana pata mitihani. Nabiiullah Yunus mpaka kamezwa na samaki huko baharini. Wewe hujawahi kumezwa.
Naam.
Sasa unakimbia nini sasa?
Mm.
Kaa bwana, utengeneze dini ya Allah ili angalau kwa Mwenyezi Mungu uwe ya Rabbi na alama ya Rabbi, siku tatu nilala njaa.
Mm.
Lakini unakuta huyu ambaye anakimbia haja hata siku moja hajalala njaa, ila ana hofu tu kwamba huenda nikaa na njaa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ndio hiyo yani.
Basi ni upi ushauri wako kwa watu wa sampuli hiyo ambao wanaacha majukumu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaacha uwakala wa Allah wanakuwa wakala wa binadamu? Ni upi ushauri wako?
Mimi ushauri wangu na washauri kwamba na nawahusia kwamba wadumu katika kutangaza dini ya Mungu, wasijali shida wala wasijali raha.
Mm. Naam. Mm.
Na mara nyingi sana mtu kama akiwa na shida afu akapata raha, unakuta anachanganyikiwa mpaka kule ambao ilikuwa anaendelea. Yaani mfano akiwa na mwalimu afu akawa anafundisha afu mwisho wake akawa tajiri, unakuta hata kule kufundisha anaacha.
Mm. Mm. Naam.
Wengine ndio walivyo hivyo. Lakini mimi nawahusia kwamba wakati wa raha na wakati wa shida, dumu kwenye ile ile kazi uliyokuwa nayo ambayo ni kazi ya kheri.
Naam.
Mimi nawahusia hivyo, usije ukaacha, kwa sababu ukiacha utaenda sehemu ambayo mahala ambapo sio pazuri. Kwa hiyo kubwa ni kudaimika kwenye ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu akuchagulia, ambayo ni kazi ya kheri.
Naam. Naam.
Maalim.
Basi inshallah tunashukuru kwa hayo na wengine watafaidika kupitia mazungumzo haya inshallah.
Inshallah.